Familia 3,000 kutoka vijiji sita hapa Isiolo wachijiwa ng'ombe 60 kusherehekea sikukuu ya Eid ul-Adha. Familia 3,000 kutoka vijiji sita hapa Isiolo ambavyo ni Kambi Odha, Maisha Bora, Kambi Bulle, Kambi Garba, Tullu Roba na Taqwa wana kila sababu ya kutabasamu. Hii ni baada ya kuchinjiwa ng'ombe 60 kutoka kwa wafadhili wa shirika la Yeni Ay kutoka nchini Uturuki na kutekelezwa na shirika la Star of Hope Association kusherehekea sikukuu ya Eid ul-Adha. Akizungumza na meza ya runinga ya Waso wakati wa hafla fupi ya kuchinja ng'ombe hao katika msikiti wa Al Hidaya Kambi Odha ili kuwagawanya katika vijiji hivyo, msimamizi wa shirika la Star of Hope Association hapa Isiolo, Sheikh Ahmed Seth, amesema wanufaika wa nyama ya ng'ombe hao ni kutoka kwa familia ambao waliathirika na makali ya ukame.
The 60 bulls will be slaughtered will benefit 6 villages and 2 institutions. These six villages have a total of 3,000 beneficiaries who have been identified by the local elders, imams, and the committee of the villages. So inshallah, we are going to commence this exercise soon, and I want to take this opportunity on behalf of the executive board of the Star Hope Association and the community at large in extending my sincere gratitude to our brothers from Yeni Turkey, who actually have been cooperating with us in implementing various programs in this region, relief programs, Udhiyah programs, and other programs. This is their fourth mission to Kenya, whereby they are cooperating with us in implementing their programs. And these programs, alhamdulillah, will go on smoothly. We have identified those who will slaughter the animals. After the slaughtering, the animals will be inspected, and after the inspection, it will be cut into pieces, packed, and the beneficiaries will receive this meat today. Most of the beneficiaries are people who are destitute, poor people, people whose livelihood was affected by a prolonged drought, and later on when it rained, it was floods, and even the little livelihood they had was destroyed, including even some of them, even their shelters. So inshallah, I want to take this opportunity once again to say thank you very much, first of all, to my chief executive, Qari Abdul Razak, tirelessly, who have been ensuring that we got the right animals, as specifically for Udhiyah program, healthy animals. And number two, he has also been coordinating all the networks whereby we have been networking with the public health department, the security organs, the elders, to ensure that this exercise takes on smoothly.
Naye Zafar Mehmet ambaye ni mshirikishi wa shirika la Yeni Ay ametoa shukrani zake kwa usimamizi wa Star of Hope Association kwa kazi yao ya kuwahudumia jamii hususan wasiojiweza katika jamii.
We are here to slaughter and donate kurbans for the occasion of Eid ul-Adha 2024. Inshallah, we will do the slaughtering here and then distribute to about 6 villages selected by the Star of Hope Association here. Inshallah, it will be good and higher way for the Ummah. We thank you for all the efforts done by Star of Hope Association, and also thank you for accepting the donations coming from brothers and sisters from Ankara, Turkey.
Aidha, Sheikh Qari Abdul Razak ambaye ni mwanzilishi wa shirika hilo la Star of Hope Association amewatakia kila la kheri na baraka kutoka kwake Mwenyezi Mungu kwa wafadhili hao kutoka taifa la Uturuki kwa kuwachinjia ng'ombe jamii zisizojiweza siku zote ama katika sherehe za Eid ul-Adha zinapofika na katika sherehe za Eid zinapofika.
Yangu ni shukrani tu. We thanks our guests from Turkey. Jazakumullah kulla khair. Na sisi naombea nyinyi We pray for you people. In future, inshallah, we hope you will be coming, you will be bringing the guests with you. Let them come and see how the situation is here, how the people are living in this area. You see, we are alhamdulillah, we are alhamdulillah. But our brothers and sisters, the situation they are living, you are witnessing with your own eyes. Kwa hivi, I pray to Allah subhanahu wa ta'ala to accept all these qurbanis they are doing for His pleasure.
Amin.
Si hivi?
Amin.
Hakuna mtu anafurahisha watu wengine, na hawa wanafanya tu kwa lillah. Kwa hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubali udhia yao na akubali ile juhudi yao, wanakuja kutoka Ankara mpaka hapa. Mwenyezi Mungu akubali juhudi yao na juhudi ya wazee wa hapa ambayo walisaidia sisi kila khairi, mashallah, kutoka mwanzo mpaka leo. Pia nashukuru hawa madoctors ambayo wanakuja kila wakati. Sisi napiga tu simu, daktari tafadhali saidia, na hawa alhamdulillah nakuja tu. Kwa hivi sisi nashukuru nyinyi yote, na inshallah takuwa pamoja mpaka hii kazi yote yaishe, alafu baadaye mwisho tutasema kwaherini, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa upande wake, Imam wa msikiti wa Al Hidaya Kambi Odha amewashukuru wafadhili hao kwa kuwapa kipaumbele jamii ya Kambi Odha kuwa miongoni mwa wanufaika wa udhia, yani kuchinjiwa mfugo sikukuu ya Eid ul-Adha.
Tunashukuru sana wageni wetu ambao wametuletea hii udhiya kutoka mbali, wakiwa usaidizi na Sheikh wetu kubwa Sheikh Qari na mzee wetu Sheikh Ahmed Seth ambaye wamefanya juhudi, Star of Hope ambao wamefanya juhudi ya kusaidia hii jamii ya Isiolo. Tulikuwa na misikiti mingi ambayo wanafaidika katika hii udhiya. Ya pili, tunashukuru sana ambao viongozi ambao wametoka nchi za Turkey kusaidia hawa jamii yetu. Tunashukuru sana, tunapatia pongezi, alafu tunaombea sana kwa nia, kwa moyo mkunjufu. Kwa hayo machache inshallah tunaombea hawa sana, tunasema Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina maulana innaka anta tawwabur rahim.
Amin.
Allahumma zidna wala tanqusna wa akrimna wala tuhinna wa atina wala tahrimna wa athirna wala tu'thir alaina wa ardina wa arda anna ya rabbal alamin. Taqabbal Allahu minna wa minkum salihal a'mal inshallah. Mungu awabariki, Mungu awabariki viongozi wetu wote.
Nikiripotia runinga ya Waso, langu jina ni Hussein Murangiriguyo, runinga ya Waso ya kujuza na kukuburudisha.